Imamu Nawawi katika hicho kitabu chake, na tulianza siku ile tulipokuwa na darsa, na mimi ndio nilikuwa nikitoa. Tulianza kuisherehesha na kuieleza hadithi ya 10, alhadithu alashir, iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu, asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqal ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wa qala ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Rawahu Muslim. Hadithi hii ya 10 ilikuwa tueleze au tuendelee kuisherehesha jana, lakini jana hatukuweko, kukaelezwa hadithi nyingine. Inshallah tukimaliza pengine hadithi hii sasa tutaingia katika kueleza fiqhu asiyam, kueleza saum kama tulivyoeleza katika Ijumaa khutba, umuhimu tujiandae na Ramadhani kabla ya Ramadhani kutuingilia bila maandalizi, sababu Ramadhani imebakia tena hata si 2 weeks, 1 week sasa, sababu wiki hii tena tushaianza, basi itakuwa ni wiki moja tu ndio imebakia tuingiliwe na mwezi mtukufu Ramadhani. Ni muhimu, ni wajibu kwetu kupatiliza nafasi kama hii kukumbushana kuhusu mambo yanayohusiana na nini, na ibada ya saum, ili tukiingia ndani ya Ramadhani tuwe tayari tuko well prepared, mustaidun, tumejiandaa vizuri katika kuupokea mwezi mtukufu Ramadhani. Mambo yenye kuharibu saumu tushajua, tushajikumbusha, sunna za saumu tuzijua, nguzo za saumu tuzijua, adabu za saumu tuzijua, na masail yale mengine muasira ambayo huibuka yanayofungamana na nini, na saumu. Pia ikiwa itawezekana, pia tagusiwa ili umma wapate kufahamu na wapate mwongozo, wakiingia katika ibada yao waifanye ala basira, na waifanye hali ya kuwa wanajua, wanaifahamu ile ibada. Tukiendelea na hadithi yetu ya 10, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Yani katika kile unachokichuma Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa cha halali. Inna Allaha wa inna Allaha amara almu'minina, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, kwa kile alichoamrisha nacho nani? Mitume wake. Yani yale yale aliyoamrisha waumini ni yale yale Mitume wake, yale yale aliotuongoza nayo sisi kama waumini ndio yale yale alioongoza nao Mwenyezi Mungu mitume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja aya ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan katika Surat al-Mu'minun, ushahidi wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu kile alichoamrisha nacho waumini ndicho kile kile alichoamrisha nacho mitume wake. Enyi mitumi, kulu min at-tayyibati, kuleni katika kutokamana na chumo cha halali, wa'malu saliha, na mufanye mema. Waqala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akataja dalili ya waumini Mwenyezi Mungu alipoamrisha kula cha halali, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat ma razaqnakum, kuleni cha halali ambacho tulichowaruzuku nacho. Kwa hivyo yale yale alioamrisha mitumi ndio yale yale alioamrisha nao waumini. Thumma dhakara rajula, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akamtaja mtu. Mtu gani huyo? Ash'atha yutilu safara. Kwanza mtu ambaye sifa zake ni hizi, yani yuko katika safari ndefu, ndio maana yutilu safara, yuko katika safari ndefu. Na safari hii ni hapa, si safari ya kwenda Dubai kwa honeymoon. Safari hii shurahul hadith, wenye kuisherehesha hadithi hii, ulamaul hadith, wanazuoni wa hadithi watuambia safari hii ni safari ya taa. Safari hii wengine wasema ni safari ya jihad fi sabilillah. Huyu mtu aliotajwa hapa, thumma dhakara rajula, kisha Mtume akataja mfano, akamtaja mtu ambaye kwamba, mfano wa mtu ambaye kwamba yutilu safara, yuko kwenye safari ndefu, yeye yuko kwenye jihad, yuko kwenye taa, yuko kwenye ibada, yuko kwenye starehe, haendi Dubai, yuko kwenye taa. Ash'atha akhbara, nywele zake ni ash'ath, yani mashungururu, yani maafro hajazeeka vizuri, yani zimenuka inuka, yani hazijachanika, yani zikakaa vizuri. Kwa kwenye safari. Akbara tena, yani ana zina mavumbi mavumbi, nywele zake yeye mwenyewe ndio mavumbi mavumbi. Safari kama zile safari za kule majangwani kule madesert. Safari ilikuwa ukitoka wewe basi ukifika huko ambapo waenda huwa yani umejaa vumbi, nguo zako zimechafuka, nywele zako ziko ndarandara, na kile ulichokibeba pia nacho kipando mavumbi. Sasa ndio mfano huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja wa huyu mtu ambaye kwamba yuko safarini, safari ya taa, na ashatha akbara, yani amechoka. Kwa sababu ya nini? Shiddatu asafaru qit'atun min al'adhab, safari si mchezo. Acha safari za kwenda na mnyama, ha? Safari ya kwenda na ndege, wewe ukifika lazima utakuwa una fatigue, ile kusikia kuchoka choka na nini. Leo umesafiri na ndege bana. Aje ikiwa safari ni zile za kizamani za kusafiri masafa marefu, na njia ya usafiri means ni ya kupitia wanyama, jua kali, jangwani, madesert, Tanga, bila shaka ilikuwa ni Safari za dhiki. Kwa hivyo asafaru qit'atun min al'adhab, safari ni sehemu katika adhabu. Na wale wenye kusafiri safiri sana waelewa mambo kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuambia, yamuddu yadaihi ila samaa. Mtu kama huyu hali yake namna hiyo, yuko kwenye safari hiyo ya toa, kisha katikati ya safari yake ainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuomba Mola wake, ya Rab nipe kadhaa, ya Rabbi nipe kadhaa, ya Rabbi nitimizie kadhaa. Yani yuomba dua na yuko kwenye safari, na safari ni ya toa, na hizi dhiki zote anazopitia, mavumbi, majasho na dhiki za safari zote azipitia kwa sababu yuko katika nini? Fisabilillah, amesacrifice, amejitolea na huko omba dua. Lakini Mtume atuambia huyu mtu ila yake mmoja, wa mat'amuhu haramun, ndiyo yuko kwenye safari ya jihad, ndiyo yuko kwenye safari ya taa, apitia zile tabu za safari, lakini akiomba dua, aomba dua hali ya kuwa mat'amuhu haramu, kile anachokula chatokana na nini? Na pato la haramu. Wa malbasuhu haramu, na kile anachovaa chatokana na nini? Yani cha haramu, amekipata kwa njia ya haramu, si ya halali. Wa mashrabuhu haramu, afwan, ni mat'amuhu haramu, chakula chake cha haramu. Wa mashrabuhu haramu, na kinywaji chake cha haramu. Wa malbasuhu haramu, na anachovaa ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haramu, na huko alikolelewa yeye amelelewa na haramu tu, kukulia kwake kote yeye ni haramu tupu. Kile kilichokuwa kikiletwa nyumbani kilikuwa cha nini? Amelishwa haramu, yani ndio waghudhiya bil haramu. Yani kuanzia huko atokako nyumbani, kuanzia alipokuwa akilelewa, ilikuwa yeye alishwa tu cha haramu. Fa anna yustajabu lahu. Mtume sasa auliza, mtu kama huyu ajibiwe vipi dua yake? Mtu kama huyu ajibiwe vipi dua yake? Ndiyo yuko kwenye toa, ndiyo yuko katika fi sabilillah, lakini pato lake si zuri, yeye ni mzima haramu, kuanzia unyee mpaka unyaa, kuanzia kichwa mpaka kwenye miguu, yeye ni haramu tu. Biashara zake za haramu, chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, anachokivaa cha haramu, na yeye huko alikolelewa amelelewa kwenye chumo la haramu. Fa anna yustajabu la, huyu atajibiwa vipi mtu kama huyu? Yuko nyumbani, hatutomlaumu kwa sababu pengine si yeye alikuwa kichuma, lakini ehe, baada ya sasa kuchuma mwenyewe, mbona chakula kimekuwa cha haramu, kinywaji cha haramu na mavazi ni ya haramu. Na haya hizi ni katika hali ambazo zatupitia sisi katika maisha yetu. Lilasafi shadid, nasalullah salamata wal afia. Hapa Mtume ametaja huyu yuko kwenye safari ya taa ya jihad, lakini si lazima kuwa wewe uwe uko kwenye jihadi ndio uwe wala haramu. Hata ikiwa waswali, kuna watu ni khamsu salawat, mashallah, wakosi kipindi, lakini yeye biashara zake za haramu. Fa anna yustajabu lahu, ajibiwe vipi mtu kama huyu? Mungu si dhalim bana.
Jibu sio ili uendelee kula haramu, uendelee kuvaa haramu. Laisa al-amru hakadha, mambo hayaendi namna hiyo. Na wale walio halali, yani muwe sawa sawa, haiwezekani mwenye kula halali na mwenye kula haramu hawezekani wakawa katika daraja moja. Kwa hivyo Mtume hapa ametaja hii ibada hii, wale wenye kusherehesha hadithi wametuambia kwamba huyu bwana hii safari yake ilikuwa ni safari hiyo ya taa ya jihad fi sabilillah. Na sisi wako wangapi usafiri kenda umra aswa, safari ya taa bwana, kata tikiti zishindwa, kazengea na matambara yale ya ihramu na mahoteli accommodation nini na umra bwana, kawaaga na watu nenda umra, kumbe maskini wa mataamuhu haramu. Kisha kiko huko kifika kwenye Alkaba pale, akiona Alkaba inua mikono, ya Rab ya Rab, wa mataamuhu haramu wa malbasuhu haramu, chakula alikuwa kila haramu, yani mzima haramu tu. Fa anna yustajabu lahu, ile dua utakazoziomba ukiwa huko umra ujibiwe vipi? Na wewe katika kile hujajitunga katika kile unachokichuma. Ajmilu fi talab. Hasa leo tutafuta sana sisi ma shortcut. Ukiona mahali hapa kuna shortcut, hutaki kujua wewe ni halali ni haramu. Na wengine maal asafi shadid, mtu hujihalalisha yeye mwenyewe na akajiharamisha yeye mwenyewe. Maadamu kitu chaendana na shahawa zako, basi hiki halali bwana. Kwani betting ina shida gani bwana? Imeandikwa wapi kwenye Qur'ani bwana betting ni haramu? Twasema kila siku hiyo Qur'ani ingebebeka lau ulikuwa wataka paka SportPesa itajwe kwenye Qur'ani, tungeweza kuibeba hiyo Qur'ani. Ile innamal khamru wal maisir haikutoshi wewe. Wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Lakini leo kuna watu wanaishi na nini? Na pesa ya beti. Waislamu, kuna Waislamu wana survive mjini na pesa ya beti. Kisha Muislamu huyo atakuwa hiyo pesa enda zake umra, kifika pale mbele ya Alkaaba, ofa sahaba, si dua hizo anavozimimina. Wengine ujirikodi aswate, kaingia na live stream TikTok, jirikodi kuonesha bwana nimewakumbuka kwenye dua. Na ndio ibada zetu siku hizi, mpaka watu waone, watajuaje tumefika Maka kuja kufanya umra? Mpaka tuwapostie, tuwekee status tuko umra sisi, na huku tuelekea Alkaaba, tumeinua mikono ya Rab ya Rab, wa mat'amuhu haram. Kumbe hiyo pesa yenyewe ulioitumia kwenda nao umra ni ya nini? Ni ya beti. Pesa ni ya beti, na huku chakula ulacho beti, kinywaji unacho beti, mavazi unayoyavaa beti, na ulipolelewa pengine pia umelelewa na beti.
Anna yustajabu. Hii ndio message Mtume atupa, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Na pesa hiyo hiyo utajengea nayo msikiti, pesa hiyo hiyo utafanya mengine katika khairati. Lakini inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sheikh habaan manthura, thawabu zake hupati. Kusudi sharia imeweka namna hii ili kila mmoja ajichunge, kila mmoja awe na hadhari, kila mmoja awe makini katika kile anachokichuma. Njia ziko nyingi za kutafuta halali. Kwa nini uende kwa njia za haramu? Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia na sheitani imekuchezea. Ashaitanu yaidukum alfaqra, shetani kila ukikaa kwambia, wewe utatajirika lini? Wenzako ndo magari bana, wenzako waporomosha ma apartment, wenzako wa drive bana ma V8, Mercedes, Bentley, wewe utatajirika lini bana? Shetani yule. Ashaitanu yaidukum alfaqra, Mwenyezi Mungu asema shetani ndio hukutiatia. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha. Wewe kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwe tajiri, utakuwa tajiri. Mwenyezi Mungu hakujalia uwe tajiri, hautokuwa. Piga ua hui kama Mwenyezi Mungu hakukujalia kuwa tajiri. Lakini kule kuwa tajiri sikufanye wewe kutaka kuwa tajiri, sikufanye wewe kwenda kuingia katika kutafuta chumo cha haramu, kutajirika kupitia kwa njia ya haramu. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Dunia hadai. Leo wengi twaghafilika na hilo, tuona hapa tushafika sisi, ujali, you don't care, swali mpaka upindukie. Lakini ikiwa mambo ni haya, ndio maana dua zetu twaomba, lakini hazijibiwi, hatuoni natija yote, hatuoni natija yote. Wewe shangaa kila ukiomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu timizie jambo fulani, nipe jambo fulani, hakuna natija katika dua unayoomba. Sababu gani? Hebu jipige darubini wewe Muislamu, pengine haya ndio, hivi ndio vizuizi, hivi ndivyo, hizi ndizo sababu zinaokupinga wewe dua yako kujibiwa. Mat'amuhu haram, malbasuhu haram, mashrabuhu haram. Wainua mikono kweli, wamuomba Mwenyezi Mungu, lakini fala yustajabu lana, hatujibiwi dua zetu. Dalili nini? Kwa lile unaloliomba waliona liko vile vile, kwa sababu kuna mahali tumekoroga, tumeharibu. Na hata yule Ibrahimu ibn Adham alieleza haya, Abu Ishaq yule alipokuwa akitembea katika soko la Basra, Jamaa wakamuita Ibrahim ibn Adham katika waja wema wacha Mungu. Haya bwana, tuombe tuambie, ma baluna nad'u fala yustajabu lana, tuna nini sisi, mbona kila tukiomba dua zetu hazijibiwi? Na ndo haya haya aliyokuwa aliwajibu, akamwambia li anna qulubakum matat bi ashrati ashiya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa juu ya mambo 10. Na akamtajia, akawatajia sasa ule Ibrahim ibn Adham, mmemjua Mwenyezi Mungu lakini hamtekelezi haki yake, mmemjua mtume lakini hamfuati sunna zake. Si ndio hizi sunna? Sunna nini? Ni maneno ya mtume, vitendo vya mtume. Si twasoma nini hapa? Hii ni hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yatuambia nini? Kwamba tukiwa ni watu wa kula haramu, dua zetu pia hazitojibiwa. Tumemjua mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi twazisikia, sunna twazifahamu, lakini la natabi sunnata, hatufuati sunna zake. Lini tutajibiwa dua zetu? Pia katika message kubwa ambazo tutazipata durus, somo kubwa hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha moja katika sababu za wewe Muislamu kujibiwa dua yako nini? Ni kutafuta chumo cha halali. Na mbele ya Mwenyezi Mungu kesho hakuna kitu ambacho kitabakia. La tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba, Tumesema sallallahu alaihi wasallam, kesho siku ya kiyama hunyanyui kwato shekhe mpaka uulizwe kuhusu mambo manne. Katika hayo mambo manne nini? An umrihi fima afna wa shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bihi. Utaulizwa kuhusu umri wako uliutumia vipi, ujana wako uliumaliza vipi. Utaulizwa kuhusu elimu yako, madha amila bihi, uliutumia vipi. Na la mwisho ambalo pia utaulizwa, hayo matatu tumesema manne, an arba, mpaka ulizwe mambo manne kila mmoja kesho siku ya Kiyama. La nne gani? Ndio hiyo, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Utaulizwa kuhusu mali yake, umeichuma wapi? Hiyo kanzu ulioivaa, ilo shati ulilovaa, utaulizwa ulitoa wapi? Wengine ulipita ukaona zimeanikwa kwenye kamba zile za kuanikia nguo kwa jirani, ukaichukua. Ama kupita mahali mtaa wa watu ujulikani, ukatoa nguo za wenyewe, kisha wewe kwenda ukazingaria huko kwenu. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Kisha sasa umeichuma namna gani ile mali yako ulionayo, kile unachokimiliki umekitoa wapi? Ndio hiyo min aina, umekitoa wapi? Wa fima anfaqa, na umekitumia namna gani? Umekitumia namna gani? Ndio Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, Mwenyezi Mungu amekufanya tajiri. Huo tajiri wako ulibakia kwenye jamaa malan muaddada, kukusanya tu na kutia kwenye maakaunti. Hera yako ni ukifungua simu tu ile mobile app ile, ukifungua ya banki ile, unaona kila mwezi hera yako kuziona tu zaongezeka. Jamaa malan wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada.
Ona hii mali itabakia milele, kumbe maskini hata ndururu hatoitumia, ataanguka anytime, kisha sasa zitakuwa zatumika na hawa walioacha nyuma. Tena sasa zatumika kwa njia nzuri, zatumika kwa njia mbaya. Ukizizuia, Mungu amekupa uwezo, Mungu amekutajirisha, badala ya kushukuru kufanya mambo ya kheri ili kujijengea akhira yako ambayo kwamba ndio maisha ya bora kuliko hapa ya duniani. Walal akhiratu khairun wa abqa, yale ndio maisha ya milele, yale ndio maisha ya kubakia. Haya ni maisha ya mapito, haya ni maisha ya kupimwa, tuko kwenye mtihani sisi. Ayyukum ahsanu amala, Mwenyezi Mungu atupima ni nani atakuwa, si ayyukum aktharu mala. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ataka kutupima ni nani atakuwa na matendo bora zaidi kuliko mwenzake. Hilo ndo Mwenyezi Mungu alitaka kwetu sisi, ndo akatupa uhai. Hiyo ndo lengo la wewe kuletwa duniani, ayyukum ahsanu amala, si ayyukum aktharu mala. Mwenyezi Mungu hana haja na mali yako, hiyo mali aliyokupa yeye, na akitaka kuitukua hakuletei barua, ataitukua wakati wote. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekufanya tajiri.